Sasa hivi ni mwendo wa kushindana tu kwenye masuala mazima ya records. Yani ukizungumzia records tunajua tunazungumzia numbers, yani hapa huwezi kuongopa ongopa. Kama umepata mbili watu wataona ni mbili, kama umepata tano watu wataona ni tano. Star muziki kutoka Konde Music Worldwide Harmonize anazinyapia nyapia zile rekodi ambazo Diamond Platnumz alikuwa ameziweka kupitia ngoma yake ya WAAH. Kama nakumbuka vizuri, Diamond Platnumz alifikisha views watazamaji namaanisha milioni 4,200,000 chini ya masaa 48 kupitia wimbo wake wa WAAH ambao alikuwa amemshirikisha Koffi Olomide. So ilikuwa ni rekodi mpya kabisa kwenye muziki wa Bongo Flava ambayo Diamond Platnumz alikuwa ameiweka kupitia video ya wimbo wake huo kwenye mtandao wa YouTube. Sasa Harmonize ikiwa ni masaa kama 29 hivi, hajafika masaa 40, 48, yani chini ya masaa 48 mpaka sasa hivi video yake ya Attitude akiwa ameshirikisha Awilo Longomba na H Baba imefikisha watazamaji milioni 3,200,000. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media ambayo inapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, ambao kwa sasa wana simu yao mpya inaitwa Tecno Camon 16 ambao unaweza kuipata kwenye maduka yote ya Tecno Mobile Tanzania. Lakini pia nikujuze tu kwamba tunapewa nguvu za kutosha pia na Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Unaweza kacheki Instagram, wanapatikana kama lifeline_tz. Sasa kuhusiana na Harmonize ambaye kwa sasa anafanya vizuri na ngoma yake ya Attitude ambayo ameitoa, ilikuwa ni juzi by the way, masaa 48 hajaisha, kwa hiyo sio siku mbili bado hazijafika. Aliachia ngoma hiyo akiwa ameshirikisha mfalme wa muziki barani Afrika anayefahamika kwa jina la Awilo Longomba, lakini pia H Baba ambaye ni kati ya malegend wakubwa sana kwa muziki wa Bongo Flava, ni watu ambao wameupambania muziki wa Bongo Flava since way back huko. So Harmonize amepata nafasi ya kushirikisha hawa ma legends wawili kutoka Congo lakini pia kutoka Tanzania kwenye ngoma ya Attitude. By the way, ngoma imepata mapokezi makubwa sana. Kama unakumbuka vizuri huu wimbo, audio tu ilifikisha views 100,000 ndani ya dakika 44, lakini kwenye upande wa video ilifikisha watazamaji 100,000 ndani ya dakika 55. So unaweza kaona ni mapokezi makubwa sana ambayo Harmonize alikuwa ameyapata kupitia ngoma hii, na ni mapokezi ambayo hajawahi kuyapata kwenye ngoma yake yeyote. So umeelewa? Sasa baada ya kufikisha hizo views akakimbiza akakimbiza ndani ya masaa kabla ya masaa 24, ilikuwa na masaa 19, ilikuwa imefikisha views 900,000, lakini baadaye tunaona views zikashuka. So mashabiki wakaja juu sana kuona kwamba hey, inakuwaje tena masuala ya views kushuka, na haya mambo tulishasema kwamba hayapo tena, inakuwaje tena msanii views wake wanashuka? Ni tatizo ambalo hata Alikiba alikuwa akikumbana nalo sana kwenye video zake. Baada ya video kuonekana kwamba inafikisha views milioni 1, baadaye inashuka, inashuka 200,000, inashuka 100,000. Matatizo ni mengi ambayo yalisha kumkuta Alikiba, na the same Harmonize imemtokea hii kwenye ngoma yake ya Attitude. Lakini hata kwenye upande wa audio ilikuwa ishafikisha tayari views 600,000, ikarudi kwenye 500,000. Video kama nilivyokuambia ilifikisha views 900,000, ikarudi kwenye 700,000. So watu kama vile wamekata tamaa, lakini ilifikisha views milioni 1 ndani ya masaa 24 by the way, baada kama ya masaa kama 25 26 hivi, yes, ilifikisha views milioni 1 pamoja na changamoto zote ambazo alikuwa amezipitia. Sasa tumeamka leo asubuhi tumekuwa na hii good news pia, kwa sababu tunaweza kusema ni good news kwa sababu hizi rekodi ambazo zinawekwa na wasanii zinawapa hasira pia kupambana zaidi kwenye muziki, kuhakikisha kwamba kila mtu anajaribu kuweka rekodi. Nikukumbushe tu kwamba hata Diamond Platnumz juzi kati alikuwa anazungumzia masuala ya YouTube, akasema kwamba acha watu washindane kwenye kazi, umeelewa, tushindane kwenye kazi zaidi, hii itakuwa ni vizuri. Hata alipokuwa anaondoka anaenda South Africa alizungumza pia hilo, watu washindane kwenye kazi, kwenye numbers za kwenye platform hizi, ili mwisho siku muziki wetu uende, na waache kushindana kwenye mambo ambayo hayana msingi katika kukuza muziki kwa ujumla. So Harmonize ameamka leo akiwa chini ya masaa 48, yani siku mbili bado hazijafika, masaa 48 hayajafika, Harmonize amefikisha views milioni 3,200,000. Nikukumbushe tu kwamba wimbo wa Diamond Platnumz WAAH ulifikisha views milioni 4,200,000 chini ya masaa 48. So Harmonize mpaka sasa ana kazi ya kufikisha views milioni 1 ili kuweza kufikia rekodi hii ya Diamond Platnumz, ambapo mpaka sasa Harmonize tuseme ana masaa kadhaa ya kuweza kutimiza hizo, si chini ya masaa 9 Harmonize anayo au 10 hivi Harmonize anayo ya kuweza kufikia rekodi hiyo ya Diamond Platnumz. Je, atafikia hiyo rekodi? Ndilo swali ambalo Watu wanajiuliza mpaka sasa hivi, kwa sababu ukiangalia kwa muda wa masaa machache tu video imeweza kupata views wengi sana. Inawezekana pia akaweza kufikisha, kwa sababu ndani ya masaa machache, si chini ya masaa kama 7 hivi, imeweza kufikisha views zaidi ya milioni 1 na ushare, yani kama milioni 2 inakaribia hivi. Sio umeelewa? So unaweza kuona kwamba ni mabadiliko makubwa sana ambayo video yake ilikuwa imeyapata, na watu wamekuwa wakicomment tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakisema kwamba Harmonize amenunua views, amenunua views kwa sababu views zake zimepanda sana. Lakini pia baadhi ya watu wanasema kwamba YouTube waliweza kuzishikilia zile views zake kutokana na labda ripoti ambazo zilikuwa zimeandikwa na watu, au pengine kuona watazamaji walikuwa ni wengi sana. Unajua channel ya Harmonize haijawahi kuzoea kupata mapokezi makubwa kama hivi ambavyo ilikuwa imetokea. Unajua Harmonize ana wimbo ambao umeweka rekodi kubwa kama hii, kama huu hapa ngoma yake ya Attitude, hana wimbo huo. So pengine YouTube walikuwa shocked kuona kwamba hey, inakuwaje tena ujamaa, mbona views zinapanda sana kwa haraka, nini ambacho kimemkuta? So wakaziseize zile views ili mwisho siku waweze kupata mwafaka na ukweli. Lakini baadaye inaonekana baada ya kugundua kwamba ni real views, imebidi wawaachie tu na watu wamepanda kwa namna hiyo. So kwenye mitandao ya kijamii watu wamekuwa na hisia tofauti tofauti kuhusiana na hilo, na hata Harmonize pale ambapo views zake zilikuwa zimeshuka aliweza kuzungumza na Watanzania kupitia Instagram yake, akasema kwamba wasimlaumu mtu yeyote kwa kile ambacho kinaendelea YouTube, kwa sababu mwisho siku, yani wasimlaumu tu mtu, wao wapambane kuangalia views, imetosha, kuliko kukaa kuanza kulaumu kwamba fulani amesababisha hivi, fulani amesababisha hivi, inakuwa sio jambo jema. Ni kitu ambacho Harmonize alikuwa amekisema kupitia kwenye Instagram account yake. Kama ulikuwa umepita, naomba nikusomee hii hapa ambacho Harmonize alikuwa amekiandika kufuatia views wake kushuka na kuganda kupitia mtandao wa YouTube. Harmonize aliandika, "Hello Konde Gang FC and everybody who supports my music. Puuzia kila mnachokiona YouTube. Don't blame anyone, enjoy the music period." Mona hashtag attitude is a blessing sound. Oya linki pa bio featuring Awilo Longomba and H Baba. Simeelewa? Huu ndio jumbe ambao Harmonize alikuwa ameandika kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram baada ya views wa ngoma yake, wa video ya ngoma yake ya Attitude akiwa ameshirikisha Awilo Longomba na H Baba kuganda na kushuka kwenye platform ya YouTube. So kila mtu amekuwa na maoni yake kwa kile ambacho kinaendelea kwa sasa kwenye mtandao wa kijamii. Lakini pia hata Rayvanny pia kwa upande wake jana aliandika kwamba hakuna mtu akuvunja rekodi yangu na nini na nini aliandika. So ni tambo tu za wasanii ambazo wamekuwa nazo kwa sasa, na hizi tambo tunasema kwamba ni nzuri kwa sababu zinaleta chachu kwenye muziki. Mwenzako akifikisha views milioni 1 ndani ya masaa kadhaa, wewe ukitoa ngoma unaifanyia promo na kisha kwamba inapita milioni 1 ndani ya masaa kadhaa. So ni tambo tu za wasanii ambazo kiukweli zinatija, kwa sababu ukizungumzia views unazungumzia sales kama ambavyo Diamond Platnumz alikuwa amesema. Hivyo unapopata views wengi pia inakutengeneza kama brand, kuona kwamba watu unapata mashabiki tofauti tofauti. Na video hii ya Harmonize ina trend Ufaransa, ina trend Uingereza. So unaweza kaona kabisa ina trend Oman, unaweza kaona kabisa kwamba ni wimbo ambao umepata mapokezi makubwa sana, na pengine labda mapokezi yake kwa sababu amefanya collab na Awilo Longomba, kwa sababu watu wakaanza kucompare kuona ambacho alikifanya Diamond Platnumz kwenye ngoma yake ya WAAH ndicho ambacho Harmonize atafanikiwa kuweka hizo rekodi. So ni mawazo tu ya watu ambao walikuwa nao, pengine amesababisha video hii ya Harmonize iweze kupata watazamaji wengi zaidi. Mimi naitwa Ricky Kisalala San, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Tupo hapa kwa ajili ya kukujuza mengi yanayohusu burudani. Cha kufanya, subscribe YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.